Sana. Hakuna, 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 hakuna kabisa, hakuna kabisa. Wewe ndiwe Mungu wetu, hakuna usiloweza. Umejivika uweza na nguvu, hakuna usiloweza, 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 hakuna, halipo kabisa, hakuna usiloweza Bwana. Wewe ndiwe Mungu, umetukuka sana, halipo, hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Uninyunyizia ye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame. Yesu, kila siku kila saa umelituma neno lako, huachi ninyauke. Hey, imba Bwana nakupenda, nakupenda Yesu, wewe ni mnyunyizi wangu. Hey, imba nakupenda Yesu, nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda, ulinipenda kwanza. Hey, mnyunyizi wangu. Hey.
Baba, wewe ni Mungu wetu, matendo yako yanatisha kama nini. Asante kwa ajili ya neema hii ajabu na upendeleo huu wa pekee kwamba sisi tuwepo hata sasa. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai, na asante kwa sababu umetuamsha wenye nguvu na afya. Ni wewe peke yako umekuwa pamoja nasi katika maombi haya mafungo ya siku 40. E Bwana, tumetafakari sana njia zetu. Tunasimama mbele za uso wako hata sasa tukisema hatustahili. Neema yako tu imetustahilisha Mfalme. Tunaomba rehema na huruma. Yamkini tumekutenda dhambi, tumefanya uasi na uovu mbele za uso wako, nao umechukizwa nasi kwa sababu ya dhambi ile ya asili itendayo kazi ndani ya kila mtu. Baba, tunaanguka mbele za uso wako kuichuchumilia taji na hiyo neema inayopatikana msalabani. Utufunike na nguvu yako ya ajabu hata asubuhi ya leo. Mwana kondoo wa Mungu ichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Kristo Mwokozi, utuhurumie. Upende kusema na kanisa lako waziwazi hata sasa. Tena asubuhi ya leo tunajifunika na damu yako ya thamani. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Ninaomba kwa ajili ya wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Ulitume neno lako likapate kuonekana juu yao, na neno lako lenye pumzi ya uzima likapate kuwahuisha. Baba yangu mpenzi, tunawaombea wote wenye shida na mateso na huzuni, waliovunjika moyo na kukata tamaa, uwapiganie. Tunawaombea afya na uzima wale ambao ni wagonjwa, walioko hapa, walioko mahospitalini, walioko majumbani na mahali mahali.
Damu yako ya thamani iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe na iwe juu yao. Mwokozi wa ulimwengu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa sababu unaenda kusema na kanisa lako, na wewe utalituma neno lako halitakurudia bure. Wabariki hata wale ambao wanasafiri asubuhi ya leo kwa usafiri wa anga au maji au nchi kavu. Mungu wa rehema uende pamoja nao. Ninawaombea vijana wote, mfalme wa amani, na watu wote wenye mawazo mazuri, na wale walioanzisha makampuni na projekti mbalimbali, walio na biashara na mambo kadha wa kadha, na mioyo yao imekatishwa tamaa juu ya yale ambayo yamegusa maisha yao. Mungu wa rehema, ninaomba ukapate kufanikisha yale mawazo na hizo ndoto, hizo projekti. Wabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi kwa ajili ya ndugu zetu wa Praise Team. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi inayoletwa kwenu kutoka katika usharika wa Kijitonyama, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dar es Salaam, East Africa. Bwana asifiwe. Nitumie fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa, lakini pia kuwakaribisha wale wote ambao wanatusikiliza kwa njia ya TV online, wanaotusikiliza kwa njia ya radio, Upendo Radio na Upendo TV. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha katika ibada ya masifu ya asubuhi siku hii ya leo. Na kabla ya kuleta neno la Mungu, naomba kuendelea kutangaza juu ya ibada ya leo. Kwanza ninatumia fursa hii kuwapongeza waombaji wote dunia nzima ambao tumetembea katika maombi chini ya hilo neno kuu la kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Neno hili limeombewa na tumetembea chini ya imani yake kwa mwezi mzima, na ni neno linalobeba 2020. My God, my Lord. Ungempigia Bwana makofi mengi. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji anakupa hongera sana kwa kutimiza siku 40 za mafungu. Mwambie na wapili na watatu. Kwani nawapongeza ninyi wote mlioko hapa, lakini tunawapongeza na wale wanaotusikia abroad na mataifa mbalimbali duniani kwamba tumetimiza siku 40 leo, na maadhimisho haya yatafanyika jioni. Tutakuwa na ibada kubwa sana, ibada ya maombi na maombezi, ibada ambayo wachungaji zaidi ya 20 watatumika pamoja nasi, lakini pia ibada ambayo tutakuwa na sakramenti ya meza ya Bwana. Tutapata nafasi ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Kwa hivyo ninakukaribisha sana katika ibada hiyo, lakini ibada itaanza saa 12 jioni, saa 12 kamili jioni tutaanza ibada hiyo. Naendelea kuwatangazia kwaya zote za usharika huu kuwepo hapa, lakini pia natangaza tarumbeta za usharika zote wanapaswa kuwepo hapa, na tutakuwa na sadaka maalum ya kumshukuru Mungu kwa safari ya siku hizi 40, lakini juu ya mipango mbalimbali ambayo tumeipanga na mambo ambayo tunatazamia 2020. Kwa hiyo ninakuomba ujiandae kwa ajili ya sadaka. Wale walioko ughaibuni na walioko mikoani ambao wataungana pamoja nasi katika maombi, naomba pia wajiandae kwa ajili ya sadaka, na tayari wanaweza kutuma kwenye simu zilizoko kwenye online pale ambapo tutakuwa tukikamilisha hiyo ibada. Kwa hiyo nawatangazia wote wanaotusikiliza kwa radio na waliotufuatia kwa njia ya TV online, ambao na wengine kwa TV ya Upendo, ambao wako hapa Dar es Salaam na mikoani na mikoa ya jirani, na wengine wanaoweza kusafiri. Najua kuna ambao wametoka nje tayari wameshafika, na tutakuwa na umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo ninachoweza kusisitiza ni kuwahi, lakini kuomba sana wale ambao wametufuatia kwa radio kuweza kuhudhuria na kushiriki pamoja nasi leo katika maadhimisho haya. Wachungaji wataweza kuomba na kuwekea mikono wale watu ambao wanasafiri kwenda mikoani kwa ajili ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo ninawakaribisha wote katika ibada hiyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Okay. Tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Vyombo vitupu, wala usitake vichache. Vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Chagua watu wa kwenda nao. Chagua watu wa kwenda nao. Kisha ujifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. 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 Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, roho yangu inakuadhimisha na nafsi yangu inakuabudu. Matendo yako yanatisha kama nini. Sante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia. Ninaomba useme nasi asubuhi ya leo. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi wa ulimwengu, utubariki sasa na daima, na utukufu wote na heshima na enzi na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina la Yesu Kristo useme na mioyo yetu Bwana. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo na leo pia tunaendelea na ujumbe wetu wa neno la Mungu kwenye kichwa kinachosema Start Your Impossible. Anza kufanya yale mambo ambayo yalishindikana kwako.
chini ya neno kuu, anza kufanya yale mambo yaliyoshindikana kwako. Start your impossible. Na tuna philosophical way of thinking au maneno ya falsafa yanayosema we are called to be architects of the future, not its victim. Tumeitwa kuwa wabunifu na wasanifu na wasarifu wa hatima zetu, na kamwe hatukuitwa kuwa wahanga au majeruhi au majeraha ya hatima zetu. Na tumekuwa tukizungumza juu ya chagua watu wa kwenda nao tangu juzi mpaka jana. Leo tunataka kuzungumza kidogo juu ya how to start your impossible, na tunazungumza juu ya fikiri kwa upana, anza kidogo. Fikiri kwa upana, anza kidogo. Fikiri kwa upana na anza kidogo. Think big but start small. Think big, start small. Thubutu kumimina. Thubutu kumimina. Hii tutaiangalia kama kwa namna ambavyo Biblia inaturuhusu na namna ambavyo muda wetu unaturuhusu kufundisha. Nitasema kidogo asubuhi na nitasema tena jioni kwa neema ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kanuni, na jana nilikupa assignment. Kama ulikuwa hujachoka, wale niliokuwa nao jioni niliwaambia kila mtu aende akafanye research, aandike tu kwenye Google. Siku hizi una Google tu, think big start small, alafu uangalie testimony za mabilionea duniani, namna ambavyo walianza, walifikiri kwa upana, lakini wakaanza kidogo. Kitabu cha Daktari hayati Dr. Reginald Mengi kimeandika kanuni hii juu ya think big start small, namna ambavyo yeye binafsi kanuni hii ilifanya kazi katika maisha yake, katika kitabu chake kilichoandikwa I Will, I Can, I Must, I Do, The Spirit of Success. Nachanganyikiwa kati ya nini kinachoanza hapo, I think unaweza kukitafuta hicho kitabu. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni namna ambavyo kanuni hii ni sheria ya asili. This is the law of nature. Hii ni sheria ya asili. Think big, start small. Andiko ambalo nimesoma asubuhi ya leo ni andiko ambalo kimsingi nimelifundisha mara nyingi. Hapa pana hoja nyingi za kitheolojia na mambo ya kiuchumi. Kuna more demand more supply, kwa maana ya kwamba kadiri unavyotengeneza mahitaji makubwa ni kadiri nguvu ya usambazaji inavyokuwa kubwa. More demand more supply and no demand no supply. Kama hakuna uhitaji hakuna usambazaji, na kama kuna uhitaji na usambazaji na kiwango cha usambazaji kinakuwa kikubwa. Na hii ni kwa sababu ya yule mwanamke alipoambiwa nenda kamimine, azime vyombo vingi, mapipa, taka vyombo vingi na usitake vichache. Kimsingi, ninapojaribu kusummarize, ni habari za mwanamke ambaye mume wake alikuwa ni mtumishi wa kanisa na akafa mume wake kwa sababu ya msongo wa mawazo wa madeni. Na alikufa kwenye msongo wa mawazo wa madeni kwa sababu alikuwa anadaiwa na hakuweza kulipa na akafa. Na Biblia ninayosoma inaniambia mke wake akabaki mjane, na huyu ndugu alikuwa anatumika na Elisha kwenye madhabahu moja na Elisha. Na Biblia ninayosoma inaniambia alipokufa huyo mwanamke akaletewa bili na ya madeni pamoja na riba. Na kwa sababu ya bili ya madeni pamoja na riba akashindwa kulipa, vitu vyote vimeuzwa. Kwa hiyo ililazimika watoto wake wachukuliwe waende wakauzwe.
Kwa hiyo watu wa auction mart labda au wengine wanaohusiana na ufilisi wakawa wametangaza ya kwamba watoto wake wawili wanaume wanaenda kuuzwa wakakae utumwani kwa maisha yao yote, na watakuwepo hapo kwa sababu hawana uwezo wa kulipa hilo deni. Huyo mwanamke aliinuka asubuhi na mapema akaja kanisani, akamkuta Elisha. Na huyo mwanamke alitumia siku moja tu kwenye nyumba ya Mungu akatatua tatizo ambalo mume wake limemtesa kwa miaka mingi mpaka likamuua. Kwa maana nyingine, hapa kanisani kuna watu wanaweza wakakaa kanisani miaka, nothing change. Na kuna mtu mmoja anaweza kufika kanisani siku moja na akabadilisha maisha yake. Na mimi ni miongoni mwa hawa ambao ninaamini ibada yangu ni ibada ya kila siku. Mimi kwangu kila siku ni ibada, ijapokuwa mimi ni mchungaji wa ile kanisa. Na kila siku lazima niondoke hapa na cha kwangu. Hivi mnanielewa sawa sawa hapa? Yaani usifikiri nafika hapa kupiga kelele, kuwahubiria wengine na kuzungumza na kuondoka. No, ninakuja na mimi ninahitaji nimuone Mungu wangu, na ni lazima nimuone Mungu wangu. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi hapa unaweza ukaimba kwaya mpaka ukachakaza viatu. Unaimba kwaya kila siku, viatu vinachakaa tu hapa na hukutani na nguvu ya Mungu, kwa sababu unaiangalia ibada kama namna gani nitoke vipi. Na huyo mwanaume alikaa kwenye hii ibada, pengine kila siku anajitengeneza suti, anakuja hapo kanisani kama show, watu wamuone na yeye ni mtumishi, na huku ana madeni. Lakini nataka nikwambie kanisani kuna watu wa aina mbili. Acha niseme tu hata kabla sijahubiri. Kanisani kuna watu ambao wanakuja kwa machozi. Nilishawahi kusema mahali pengine ya kwamba njoo kanisani, na kanisani ni mahali pa machozi, sio mahali pa mapozi. Alafu kuna watu wengine Jumapili wanapokuja kutoka mtaa anakotokea, hatua zake ni za machozi. Mungu nisaidie, uende ukanijibu, Mungu ukakutane na haja ya moyo wangu. Anazungumza njia nzima anapokuja kanisani. Alafu kuna mwingine anapoamka sasa, huyu ambaye ni wa mapozi, huyu anayekuja njia nzima anaongea peke yake ni wa machozi. Huyu mwingine anayekuja sasa wa mapozi, sijui nitaonekanaje leo. Yaani kuanzia kwenye kioo nyumbani anajiangalia, ameshabadilisha. Kuna watu ambao kabla hawajaja kanisani wamevaa nguo tano ndio waweze kuja kanisani, na hasa waimbaji wa kwaya. Pale nikisimama kwenye stage, mguu utaonekana kweli mguu. Sasa wewe tuache. Wewe unayekuja kutuonyesha miguu hapa, sisi tunakuja na machozi yetu. Utaendelea kubaki hapa na miguu yako, lakini sisi tutaondoka na neema ya Bwana. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Wengine viatu. Na ukishaona una roho la kubadilisha nguo mara tano huko chumbani kwako, si unajiona? Halo, hebu punga na mimi. Si unajijua? Uji cream umalize, uangalie kioo cha mbele, uangalie na cha nyuma, umalize. Sijui ufanye hivi, uvae viatu hivi uondoe, uvae vingine uondoe, uvae hivi. Alafu ufike kanisani kwa makusudi uchelewe, uanzie kule nyuma na kokoko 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 mpaka ufike hapa mbele, ukae tena kwenye kiti. Wengine ndio kama hivyo wanakuja nusu uchi kabisa, unajua kabisa huko nusu uchi, na wewe unakuja kanisani fulani anione. Wengine wanakuja kuchuna mabuzi, wengine wanakuja kuleta, kila mtu ana namna yake ya kuja. Lakini mimi ningekushauri njoo na machozi kwa nyumba ya Bwana, pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Kwa hiyo huyu mwanaume alikaa kwenye hiyo madhabahu, the same madhabahu, alikaa zaidi ya miaka karibu 20, lakini nothing done. Akafa na stress ya madeni. Ila kuna mwanamke mmoja mjane alikuja siku moja hapo hapo akafanyika kuwa bilionea. Hayo makofi hayatoshi. Mtikise jirani yako, mwambie hii madhabahu inalipa, ni namna gani unavyokuja. Tatizo sio madhabahu, tatizo ni wewe unakujaje hapa kwenye hii madhabahu. Kama unakuja kipozi, Mungu naye anakuangalia kimapozi. Kama unakuja kwa machozi, amesema mimi nitafuta kila chozi katika macho ya watu wa Mungu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza hapa, nazungumza juu ya think big start small. Fikiri kwa ukubwa na kwa upana na anza kidogo. Kanuni ya kipekee Ambayo tunaipata hapo. How to start your impossible? Think big, start small. Fikiri kwa upana, lakini anza kidogo. Na pale chini nimeweka kibwagizo pale, thubutu kumimina. Sasa pengine labda jioni nitapata nafasi kubwa zaidi asubuhi ya leo. Muda ni mfupi, sitaweza kuzungumza yote nikamaliza. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, nasema hii ni kanuni ambayo most of people wanakufa na maono yao. Watu wengi wanakufaga na maono yao kwa sababu ndani ya watu kuna uwezo. Huyu mama anakwenda kwa Elia kumwambia habari ya madeni, na mpaka watu wamesha tengeneza mabango, mabrokers wameshatengeneza mabango ya kuuza watoto wake, mnada umeshatangazwa, lakini kiukweli ndani yake alikuwa ana uwezo. Ndio maana nimesema kila mtu ana uwezo fulani ulioko ndani yake. Kuna nguvu iliyoko ndani yako. Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie ndani yako kuna nguvu iliyopo. Tatizo ulilonalo wewe, umeidharau hiyo nguvu, umeignore, alafu sio hivyo, hujaidharau peke yake, hauthubutu kuimimina, kuitransfer itoke katika hali yake ya udogo kwenda katika hali ya ukubwa. Jana tuliona habari ya Gideon. Mungu alipoongea na Gideon alipokuwa anapepeta ngano shinikizoni, Mungu hakuja akamwambia Gideon na kuumba kwa upya au tangu sasa pokea nguvu. Alimwambia enenda kwa uwezo huu ulioko ndani yako. Kwa maana nyingine, ndani ya Gideon kulikuwa kuna nguvu, lakini hathubutu kuimimina, haithubutu kuitengenezea dimandi, hathubutu kuwaendea Wamidiani. Ndani yako una nguvu, na mimi ninaiona na mbingu zinaiona hiyo nguvu ulionayo. Asikudharau mtu, hata kama ulikuwa unajidharau, tangu leo wewe sio wa kujidharau. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, huyo mama alipofika kwa Elisha, Elisha akamwambia, ni kweli mume wako amekufa na msongo wa mawazo wa madeni mama, na wewe umekuja hapa. Na alienda, mtu akija kwa mchungaji na tatizo kubwa kama hilo, alokuwa anafikiria yule mama, akamwambia kwanza ukumbuke mtumishi aliyekufa, mume wangu aliyekufa alikuwa mtumishi kwenye madhabahu hii. Statement hii inaonyesha kwamba alienda kuomba mafao yake, na ikiwezekana harambee ya dharura ifanyike kuokoa jahazi. Kwa hiyo alienda kuuliza hakuna mafao, na kama hakuna mafao, hamuoni ya kwamba alitumika kwenye hii madhabahu na mnaweza mkaacha kweli watoto wangu wakauzwa? Kwa nini isifanyike harambee? Akifikiri uwezo utapatikana mahali fulani, kama na wewe unavyofikiri uwezo wako uko mahali fulani. Na wengine wanaamini uwezo wao ni mpaka patikane mfadhili kutoka Marekani, mpaka patikane kutoka Ujerumani, mpaka Ulaya na Marekani na nchi nyingine waseme, lakini si wewe. Ndani yako kuna uwezo, ndani yetu kuna uwezo, ndani ya Waafrika tuna uwezo. Tatizo hatuthubutu kumimina ule uwezo ulioko ndani yetu ukafanya vitu vinavyoleta impact duniani. Punga mkono wako pamoja nami. Oh my God. Sasa Elisha akamuuliza swali kubwa sana la kiuchumi. Akamwambia, una kitu gani nyumbani? Una nini? Biblia inasema yule mwanamke akasema, sina kitu. Sina kitu isipokuwa nina chupa ya mafuta. Sina kitu. Nataka uelewe sawa sawa kwamba ndani yake alikuja na wazo ya kwamba hana kitu. Na hata wewe unaweza ukawa umeamka asubuhi ya leo ukifikiri ya kwamba hauna kitu. Lakini akasema sina kitu ila nina chupa ya mafuta kidogo nyumbani kwangu. Biblia inasema Elisha akamwambia, nenda kaazime vyombo vitupu, mapipa matupu, azima vyombo vingi, wala usitake vichache. Akaenda akaazima mapipa, akaazima mapipa, anaazima kama mwenda wazimu mengi.
Kama alikuwa na ukubwa kama hiyo pulpit, I don't know kama alikuwa ya lita ngapi au vyovyote vile, lakini akaazima mapipa matupu akayaweka. Alafu Elisha akamwambia, jifungie chumbani, funga milango ya nyumba yako, wewe na watoto wako, chagua watu wa kwenda nao. That is principle. If you want to start your impossible, kama unataka kuanza kufanya yale ambayo hujawahi kuyafanya, weka kitu kinachoitwa personal space. Hilo ndio neno la kiuchumi tunalolitumia, personal space, kati ya watu ambao unatembea nao, personal space. Biblia inasema akamwambia, chukua watoto wako, lakini shoga yako, dada yako yule mkubwa na mdogo wako na jirani yako na rafiki yako usimuingize huko chumbani. Ingia wewe na watoto wako, chagua watu wa kwenda nao katika vision ulionayo. Jingine akamwambia, ndipo uanze kumimina hayo mafuta kwenye mapipa. Biblia inasema kazi ya watoto walikuwa wanamsukumia mapipa matupu, na kazi ya yule mama alikuwa anamimina. Sasa hapo pa kumimina ndipo napotaka tukutane mimi na wewe jioni. Hapo pa kuthubutu kumimina ndio pana shughuli vibaya mno, kwa sababu hakuna uwiano kati ya foleni ya mapipa na chupa. Hebu nipe chupa hapa. Hivi mkinikuta hapa, hili ni pipa, sio? Pipa la simtengi siliko hapa, siliko kama hivi hapa. Ukanikuta nina chupa kama hii, alafu nina mpipa wa simtengi kama huu, alafu yako foleni, alafu natakiwa income ya kujaza hapa ni haya maji kwenye chupa na mafuta yaliyoko kwenye hii chupa. Nikikwambia mimina ujaze hayo mapipa, utamimina? Unamimina kirahisi hivyo? Yaani kabisa unaambia are you crazy? Yaani kikemikali, kikemia, kimiminika, kisayansi, kiujazo, kihesabu, chupa hii ijaze haya mapipa ndicho kitu ulicho nacho, na Mungu akuponye kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova makofi mengi. Yaani haiwezekani yule mama ana chupa ya mafuta, watoto wake wamemsogelea mpipa kama huu, alafu anainua mkono anaanza kumimina. Hivi kweli utaanza kumimina? Are you serious kwamba utathubutu kuanza kumimina? Problem iko hapo, kuthubutu kuanza kumimina. Lakini yule mama akachukua kwa neno la Bwana na alichokuwa nacho akaanza kumimina. Sasa nataka nikuambie hivi, income yako, my God, income yako ulionayo, iwe mshahara, iwe biashara, chochote ulichonacho ambacho kwako ni income, kina ujazo wa chupa. Alafu demand au mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, ma project ambayo unategemea kuyafanya, yana ukubwa wa mapipa. Kitu ambacho nachoshangaa hapa ni kwa namna ambavyo uwiano wa chupa, jinsi ambavyo haufanani na ukubwa wa pipa na foleni ya ukubwa wa mapipa, lakini huyu mama akathubutu kumimina. Ndicho tunachokiita ujasiriamali. Ah, my God. Na Biblia inasema alipoanza kumimina, pipa linajaa, wanasogeza pembeni, wanaleta chombo kingine, wanasogeza pembeni. Alipoanza kumimina. Sasa hapa nataka kufundisha nini? Nataka kufundisha kwamba haitakaa itokee uanze na mapipa, lakini mapipa mengi yanahitajika. Hiyo ndio tunasema think big. Mapipa mengi yanahitajika. That is the think big. Fikiri kwa upana. Fikiri kwa upana.
Michoro ya shule yako limu usichore kama vibanda vya kufugia kuku. Chora magorofa yanayoeleweka. Na kama magari, usiende kutafuta magari yaliyomisi huko mtaani yanayopigwa mnada baada ya kushindikana. Nenda katafute, nenda kwenye maduka ya magari mapya mwaka huu, tengeneza demand. My God, my Lord, my. Sio tukupe watoto wetu hapa na vigari vyako vinapita barabarani vinavuta bangi na sigara. No smoking. Hello? Biblia inasema huyo mama akawa na nguvu iliyokuwa ndani yake ni ya uwiano wa chupa ya mafuta. Demand ni foleni ya mapipa. Sasa kwenye maisha ya kawaida, ukisikia mtu ana psychological phobia of failure, ana psychological phobia of failure, ana hofu ya kushindwa juu ya nguvu iliyoko ndani yake, ni kuthubutu kumimina. Na wengi wanavyo vitu hawamimini mpaka wanakufa navyo. Wengine wanavyo vitu, hawanayo mafuta, hawawezi kumimina mpaka wanakufa navyo. Na ndio maana tunasema makaburi yamebeba uwezo wa watu, kwa sababu watu wengi, most of people they die, wanakufa wakiwa hawajafanya kitu duniani, lakini si kwamba walishindwa kufanya, hawakuthubutu kumimina. Na ukiangalia kwa haraka, kama brain yako na imani yako haiko sawa sawa, lakini kama hujui juu ya think big start small, hiyo kanuni kama haijaingia kwenye akili yako, hautakaa uweze kufanya vitu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeona neema ya Mungu kupitia hiyo kanuni. Tunaelewana sawa sawa hapa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nimeiona neema ya Mungu kupitia hiyo kanuni ya think big but start small. Sasa watu walio wengi hawathubutu kumimina. Na acha niseme tu ili alafu baadaye tukutane jioni, ya kwamba hakuna namna ambavyo kuna uwiano wa kutosha kati ya mshahara wako na mambo ambayo unataka kuyafanya. Hakuna uwiano hata siku moja. Hiyo kitu haitakaitokee. Na usithubutu kutafuta mshahara uwe ufikie hatua au kipato chako kiweze kulingana na kile ambacho unakifanya. No way. Kipato chako ni maji ya chupa na yale unayotaka kufanya ni foleni ya mapipa, na lazima yajae na yatajaa kama ukikubali kuanza kumimina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Pigie tena Jehova vigelegele. Haleluya. Mimi ni mchungaji wa usharika, lakini pia katika sharika ambazo nimepita, nimeapply. Si kwamba tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Ukisikia tunafanya mambo na yanafanyika kwa haraka, si kwamba tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa haraka kiasi hicho. No. Uwezo ni mdogo, lakini tunathubutu kumimina. My. Uwezo ni mdogo. Hakuna uwezo mkubwa duniani. Hakuna, haupo uwezo mkubwa duniani. Lakini tunathubutu kumimina. Mwambie jirani yako unathubutu kumimina. Ila wewe unaangalia kila mara mtu anaangalia, unajiangalia uwezo ulioko ndani, chupa, alafu mapipa, unatafuta mahali pa kulala, au unatafuta juisi unakunywa, unapotelezea usingizini huko, unapotelezea. Wengine hata wamekunywa juisi afadhali, wengine wanaenda kuvuta bangi, wengine wanaenda kuvuta kunywa madawa, kutumia madawa ya kulevya, mwingine anaenda kuishia baa, anajikili kihisia, manake anaangalia mambo yaliyoko huko mbele makubwa na uwezo wake ni kama hauwezi kufanya chochote, anaamua kurelax. Usifike mahali pa kurelax kwa sababu ya magumu ambayo unayaona hapo mbele yako, lakini ndani yako kuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Hebu inua mkono wako, pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo nachotaka kufundisha hapa, think big, start small. How small it is, ni kiasi gani ambacho tunazungumza katika udogo, ni kwa sababu ya chupa, ni uwiano wa chupa na foleni ya mapipa, na hapa patokee vitu vya kujaza hayo mapipa. Sio muujiza, nataka nikwambie ni asili.
Ya mambo. Utaniambia mchungaji unasema hivyo. Ngoja nikwambie, hata Yesu alijua juu ya mikate michache na samaki wachache kuwalisha zaidi ya watu 20,000. Alifahamu ya kwamba think big, start small. Na from the smallest thing mambo makubwa yatatokea. My God, my Lord. Hallelujah. Kwa hiyo kile ambacho nataka nikuombe asubuhi ya leo, shiriki pamoja nasi jioni, na Mungu wa majeshi akupiganie. Acha niseme hivi, nilipopangwa kwenye usharika huu nilikuta wana VTV vyao viwili, kimoja kiko hapo kama jicho la mtu na kingine kiko pale, na hata hawajaweza kufukia pale walipokuwa wamefungia hivyo VTV. Tulikuwa hatuna vyombo bwana, si unajua tulikuwa hatuna vyombo, vyombo vilikuwa ni vya kwaya uinjilisti, hatuna magitaa, hatuna drums, hatuna chochote, hatuna hata choo. Kwani nikisema naogopa nini? Si kwamba nilikuja na muujiza hapa wala fedha, no. Nilichokuwa nacho, washarika ni wale wale, chupa ya mafuta ni ile ile, kilichotengenezwa ni demand. Na mapipa yamejaa. Usiwe unatuona hapa ukafikiri kwamba we are cheap like chips. No, we are so much expensive. Hii runinga moja hapa, hii moja hii hapa unayoiona moja hii ni milioni 370 moja. Na ile pale mbili unazungumzia milioni 700. Lakini si kwamba nilitoka na hizo hela kutoka Kariokoo. Nilitoka Kariokoo na chupa yangu ya mafuta. Nilipofika hapa nilikuta kuna tarumbeta hapa, wakitaka kupuliza mpaka watafune Big G ndio wazibe hapo hapa. Nawaambia kitu cha ukweli. Na mimi nataka niwaambie, anointing iliyoko kanisani acha ihamie kule nyumbani kwako. Lakini leo tuna tarumbeta 70 za Ujerumani na hatudaiwi, hatujakopa, hatudaiwi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana. Si kwamba tuna uwezo wa kiasi hicho. Alafu hapa ni miaka miwili tu nimekaa hapa, miaka hii miwili. Mungu anijalie nikaa hapa miaka 10 muone kama hatujakuwa na shirika la ndege. Naomba usimame pale ulipo. Kwa hiyo si kwamba ni muujiza. Wengine wanaweza kusema Freemason, wengine wakasema sio mchawi gani, wengine wanaweza kukuita mwizi. Wewe sio mwizi. Nimethubutu kumimina chupa, nimethubutu kumimina. Na hayo ni mambo madogo tu. Nataka niwaambie kuna watu ambao ninawatengeneza mioyo yao hapa, mtakapoanza kumimina kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Inua mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Naomba uwalinde, naomba uwatunze, naomba uwashike na mkono wako ulio hodari. Nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana, e Bwana. Baba, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Acha ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninawaombea watoto wako walioko hapa. Ninaombea njia za watoto wako, e Bwana. Nyoosha mapito yao, washike na mkono wako ulio hodari. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wape neema wakaanze kumimina ule uwezo ulioko ndani yao katika makubwa, maprojekti makubwa, mambo yanayohitajika. Tenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakusihi damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako, wafanye kuwa na siku njema na ya baraka. Ninasimama kinyume kabisa na manguvu ya giza, maroho ya mauti, laana za kila namna. Tunavunja vifungo, maagano ya kipepo, hekima za kuzimu. Tunavunja nira na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wabariki watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya ajabu. Damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wainue e Bwana, wabariki mfalme, uwezo ulioko ndani ya watoto wako wasife nao, lakini jambo kubwa likatokea katika maisha ya watoto wako. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Jehova, ninaomba uwalinde njiani, watunze siku hii ya leo. Basi uzibariki kazi za mikono yetu na ubariki dhabihu na sadaka tunazokutolea asubuhi ya leo. Acha uzitume zikaifanye kazi yako. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Pokea mbaraka wa Bwana, na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Akuzidishe Mungu wako uingiapo na utokapo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na tafadhali ni wakati mwema wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Naomba uchukue sadaka yako nzuri unapomtolea Bwana asubuhi ya leo, na ukimwambia Mungu, nipe nguvu ya ujasiri wa kuthubutu kumimina ule uwezo ulioko ndani yangu, ukauzidishe. Na toa sadaka yako ungali ukiomba na kunena, na ninakutakia baraka za Bwana unapoondoka kwenda maofisini na makazini. Lakini naendelea kuwakumbusha kushiriki pamoja nasi katika ibada ya alasiri. Usiache kufika mapema, na pale nje tungali tunazo t-shirt kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya zawadi mbalimbali. Mungu wa neema awabariki, awatunze, muende mkauone mkono wa Bwana. Tuonane kwenye maadhimisho ya maombi jioni saa 12. Tumsifu Yesu Kristo.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi tena uzibariki, uzijaze baraka zako Baba, pokea sifa hizi tena, bariki, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Mimi nitoe nini ambacho kitakufaa wewe ila roho yangu tu. Mimi nitoe nini ambacho kitakufaa wewe ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi tena, Ione. Baba, pokea sifa hizi tena, bariki, uzijaze baraka zako ione pia oh. Pia Pia na roho yangu, pia na roho yangu, uifanye upya Baba, uijaze upya Baba, roho yangu ina shauku na wewe, pia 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 pia,